Karibu sana mpenzi mtazamaji wetu wa Jovin Habari, na kama wewe ni mgeni katika kutembelea chaneli hii, ni kusihi zaidi usisahau kusubscribe, na kwa wewe ambaye yawezekana ukawa ni memba kati ya watu ambao wamekuwa wakiyatazama matukio yetu mara kwa mara na ulikuwa hujafanikiwa kusubscribe, ni kusihi zaidi usisahau kusubscribe hapo chini kwa ajili ya kuwa wa kwanza kupokea matukio yetu ambayo tutakuwa tukiachilia kila siku. Siku hii ya leo, mpenzi mtazamaji, tutakwenda kukujuza zaidi juu ya tukio ambalo limeweza kutokea hapa nchini Tanzania, ambapo kupitia tukio hili limeweza kugusa taifa zima la Tanzania, lakini pia hata mataifa mengine ambayo yamepata kulishuhudia tukio hili. Kila mmoja ameguswa kwa namna yake. Jamii nyingi za Kitanzania, ikiwa si kijana, si mzee, si viongozi ndani ya taifa hili, wamepata kuguswa zaidi juu ya tukio hili. Tukio hili, mtazamaji wetu wa Jovin Habari, ni tukio linalotokana na ndege aina ya Precision Air iliyozama huko Bukoba, ziwani Victoria. Ndege hii, mpenzi mtazamaji, ilikuwa ikisafiri kutoka Dar es Salaam kuelekea Bukoba, ambapo iliondoka Dar es Salaam majira ya saa 12 na robo asubuhi, na hata baada ya ndege hii ilipokaribia kufika Bukoba, kwani yalikuwa ni majira ya saa 2 asubuhi, na hata baada ya ndege hii kukaribia Bukoba, kwa bahati mbaya zaidi, hali ya hewa ilibadilika, kwani kulikuwa kuna hali ya mawingu mazito pamoja na mvua ambayo ilikuwa ikinyesha kwa kiasi kikubwa sana. Ndipo ambapo rubani wa ndege hii aina ya Precision Air ndipo alipoamua kuihamisha ndege hii na kuipeleka katika eneo linalofahamika kwa jina la Misenyi, ambapo kabla rubani huyu hajafanikiwa katika kuihamisha ndege hii, aliweza kuwatia moyo wasafiri wote ambao walikuwa wakisafiri kutoka Dar es Salaam kuelekea Bukoba, huku akiwaambia ya kwamba endapo kama atafika eneo la Misenyi na hali ya hewa ikawa vivyo hivyo, ndipo atakapoamua kuichukua ndege hiyo na kuipeleka huko jijini Mwanza. Ndipo ambapo rubani huyu akiendelea katika hatua za kuweza kuihamisha ndege hii, kwani alitambua ya kwamba endapo ndege hiyo kama angaliweza kuipeleka huko Bukoba, kuna madhara makubwa sana ambayo yangaliweza kutokea. Na wakati uliposogea zaidi, rubani huyu alizidi kupambana katika kuweza kuihamisha ndege hiyo, lakini hakika usilolijua ni kama usiku wa giza. Kwa bahati mbaya zaidi, wasafiri wote ambao walikuwemo ndani ya ndege hiyo, ikiwepo mashuhuda ambao walikuwa wakielezea zaidi juu ya tukio hili, wameelezea ya kwamba ghafla walijikuta wapo ndani ya maji, yaani ndani ya ziwa Victoria. Na kutokana na mtu mmoja ambaye yeye amebainika kuwa ni mtu aliyeweza kupona ndani ya ndege hiyo, alikuwa akielezea ya kwamba baada ya kuzama ndani ya maji, kuna mtu mmoja ambaye yeye ndiye msimamizi ndani ya ndege hiyo, ambapo mtu huyo alikuwa akipambana kufungua mlango na kuhakikisha kwamba watu wote wanatoka ndani ya ndege hiyo.
Lakini kwa bahati nzuri ama kwa bahati mbaya zaidi, zaidi ya watu 19 wamefanikiwa kupona, yaani kunusurika na kifo. Na kati ya watu hao ambao wamenusurika na kifo hicho ni watu ambao walikuwa nyuma ya ndege hiyo. Na asilimia kubwa sana ya watu ambao wameweza kupoteza maisha, zaidi ya watu 19, ni watu ambao walikuwa mbele ya ndege hiyo na ndio walioweza kuiaga dunia. Hili ni tukio ambalo limeweza kugusa mioyo ya watu wengi zaidi, na nikuombe zaidi mpenzi mtazamaji, kwa ufupi wa taarifa hii ni kusihi zaidi unaweza kukomenti hapo chini kwa lengo la kujifunza zaidi, kwani lengo la Jovin Habari ni kuweza kutoa elimu ambayo itapata kuwanufaisha watu wengi zaidi.